You are watching Alfajiri Digital Space. Fahamu sasa.
Lazima ukuwe mwanahabari.
Naam. Amenitia wazimu fulani. Alafu unajua mimi kile kipindi nikikua, wanahabari nao nilikuwa naupenda ndio, na nilikuwa napenda sana redio, isipokuwa enzi hizo si eti kuwa nilikuwa natamani kuwa mwanahabari, nilikuwa napenda redio, na unajua wakati hizo runinga hazikuwepo kwa sana, na zile runinga ambazo zilikuwepo na wazikumbuka zile za michele michele hivi. Na wakati naam.
Ma Great Wall.
Na wakati huo jambo ambalo nilikuwa napenda sana ni mpira, na nikajua iwapo huu mpira kama sitaucheza, nilikuwa najua nitakuwa mkufunzi, na kama sitakuwa mkufunzi basi
Mkufunzi ni coach.
Naam.
Unatuacha mzee, unatuacha.
Kiswahili kitukuzwe. Naam. Kwa hivyo kipindi hicho sasa niko na babangu hapa na pale, nami nimemsukuma babangu, nimemweleza kama si hii wacha ikae. Sasa wakati huo nikamweleza babangu, ikabidi nikamweleza babangu sasa mimi nataka kutoka. Na nataka kutoka kwa sababu ya kutafuta kile kitu ambacho nakitaka. I want to chase what I want. Babangu akaniruhusu kwa moyo mkunjufu. Bas, nakumbuka wakati huo babangu alinipa hela kidogo za nauli, pamoja na hela kidogo tu za matumizi hapa na pale, kwa sababu nami nilikuwa nimemweleza kuwa naenda kufanya jambo fulani maeneo ya Nairobi. Lakini mimi kibinafsi nilikuwa sina jambo lolote ambalo naenda kufanya Nairobi. Isipokuwa nilikuwa najua Nairobi nina watu ambapo lazima watanishikilia, kwa sababu mjombangu yule ni ndugu ya mamangu kwa haya maeneo ya Nairobi. Na nilikuwa najua iwapo kitakwama kabisa bas itabidi na si yeye peke yake, kuna watu wengi tu, lakini nilitaka kwenda kivyangu. Na wakati unajua singependa kumweleza mamangu kuwa imeshindikana, kwa sababu alinionya wakati ule mara ya kwanza. Alinionya
Asiyesikia la mkuu. Ulikuwa umeshavunjika guu.
Eh? Wacha hata kuvunjika guu. Asiyesikia la mkuu huona makuu.
Okay.
Sasa nimeanza kuyaona makuu sasa wakati huo. Nikaamua tu kutoka kisirisiri bas. Mimi ndio huyo nikachukua gari nikadunda Nairobi. Na nilikuwa na rafiki yangu mmoja sana pale, tulikuwa nawasiliana naye sana kwa mitandao tu, hata si ati kupigiana simu, kwa mitandao mara mingi. Hadi pale ambapo nilikuja nikapata nambari yake, alikuwa anakaa maeneo ya Kahawa West. Mimi mwenyewe wakati huo ndo nakuja Nairobi kwa mara ya kwanza. Akawa amenielekeza ukija Kahawa West, chukua gari namba fulani pale town nini. Bas, mimi nikaenda pale town nikachukua gari namba 44. Bas, mwendo wa saa 11 hivi.
Ndio mara yako ya kwanza kuja Nairobi ama ulikuwa umewahi kuja Nairobi?
Mara yangu ya kwanza kuja Nairobi.
Hii ni lini?
Hii ni 2014.
Oh, yani tunaongea story za kitambo 11 years ago.
Naam. Naam.
Aha.
Hii ni 2014. Bas, mimi ndio huyo. Kachukua gari pale, nikafululiza moja kwa moja hadi wapi? Kahawa West. Lakini si kufika Kahawa West kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuja Nairobi. Lazima tungepita Githurai 44 ndipo tuelekee Kahawa West, kwa sababu yale magari ya 44 company yanapita pale Githurai 44 hadi wapi? Kahawa West. Lakini nilipofika, naam.
Thika Road.
Nilipofika pale Githurai 44, kila mtu akatoka kwa gari. Nikasalia peke yangu. Nikajua sasa juu kama kila mtu ametoka kwa gari na maanisha hapa ndio mwisho.
Ndio mwisho.
Pia nami nikashuka. Hey, kushuka pale kulikuwa pale barabarani kulikuwa na guest house fulani imeandikwa, ilikuwa ni hoteli guest house, ilikuwa ni mkusanyiko wa mambo shughuli kadha wa kadha. Nikafika pale, nakumbuka pale kwa panaitwa Sam's Guest House. Nikafika pale Sam's Guest House, nikakutana na jamaa fulani alikuwa anakaa mlevi mlevi hivi nini, nikaenda nikamuuliza. Nilikuwa nauliza, nilikuwa natafuta jumba fulani linaitwa Emma Daniels Creation. Liko hapa Kahawa West. Ni wapi? Akaniambia, hapa si Kahawa West, hapa ni Githurai 44. We, na ni wakati huo sasa ni kitu saa 2 za usiku. Kwa sababu ile jam ya Thika Road nini, sasa tumefika late. Sasa kashindwa hapa ndaanzia wapi? Yule jamaa, unajua wakati mwingine pia Mungu kuelekeza kwa mtu. Unajua masuala ya Nairobi unaweza uliza mtu ni wapi kisha baadaye kwa kufanyia kile ambacho anaweza kufanyia.
Kwanza uko Githurai, uko Githu, uko Githu.
Kwa Githurai.
Ah.
Sasa ni kama tu Mungu anaelekeza kwa huyu jamaa. Jamaa mlevi mlevi tu hivi.
Kisha jamaa akaniambia hapa ni Githurai 44. Nikamuuliza Githurai 44, kuna Githurai 44? Mimi Githurai ambaye najua ni Githurai 45.
Mm.
Kuna 44?
Mm.
Kaniambia naam, sasa hapa ndio Githurai 44. Githurai 40, 45 iko along Thika Road, lakini ni Kamiti Road. Kwa sababu ukitoka Thika Road unaingia Kamiti Road ukielekea wapi? Kahawa West.
Mhm.
Akaanza kunieleza nini na nini na nini, nikamwambia basi mimi pia akanieleza sasa mimi ni makanga, nini ya naam makanga, na nafanya pia na haya magari yafanya nini ya kutoka town to Kahawa West.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo niko hapa kwa sababu leo sipo kazi, mi huamua kuja kukaa kuketi ya maeneo ya 44 na tulia tulia hapa na marafiki zangu nini na nini basi. Kama ni sawa, kaanza kile kitu ambacho ndakusaidia, labda tuketiketi nawe hapa, kama utakubali uende ulale kwa guest house kisha utaamkia baadaye Kahawa West asubuhi ni sawa, ama kama utakubali twende na wewe hadi Kahawa West ni sawa, lakini kwa sasa sidhani kama hiyo building watu wanafanya nini, wanafanya kazi saizi kwa sababu kumefungwa.
Mm. Mm.
Lakini kapiga hesabu, huyu mwenye anataka niende naye kwake inaweza kweli? Ah, ah. Nikamweleza nitalala hapa alafu kesho nitaamkia.
Oh. Mm.
Bas akanitafutia chumba cha kulala, kisha baadaye akanipeleka hotelini, hata yeye mwenyewe ndiye akalipia hicho chakula. Kisha baadaye akanieleza, unajua pia nina marafiki zangu na lazima pia tupige happy kidogo kidogo. Akaniambia, wewe unywa pombe? Nikamwambia la, mimi sinywi pombe. Akaniambia basi usiwe na wasiwasi. Akanipeleka kwa sehemu fulani, kwa bar fulani hivi, tukaketi pale ndani, akanunua soda pale, akisubiria jamaa fulani pia pale kwa ile bar. Ule jamaa kufika pia akaja sasa ndiye akaharibu.
Mm.
Akanunua vinywaji pale nini na nini nini na nini, pombe nini, lakini sasa unajua mimi ni maji tu soda, maji soda basi.
Pombe. Mhm.
Kisha baada ya hapo ndipo jamaa akanieleza ati unajua huyu ni rafiki yangu na haya maeneo ya Githurai 44 Kahawa West, huyu ni mkubwa wa MUNGIKI.
Mm.
Sasa yule sa rafiki yake sasa kasema uwe mambo gani haya sasa eh?
Ala. Umeliwa.
Kitu kaniambia nimpigie babangu simu wakati huo tena nimweleze mimi narudi nyumbani kesho. Lakini nikapiga hesabu nitamueleza nini eh?
Mm. Umekutana na chairman wa MUNGIKI.
Nitamueleza nini? Nimekutana na chairman wa MUNGIKI maeneo ya Kahawa West Githurai, kwa sababu nilielezwa ni chairman wa Githurai 44 Kahawa West pamoja na Zimmerman, yale maeneo na Roysambu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo yeye ndio chairman eh?
Mm.
Lakini kaelezwa si eti wanafanya jambo mbaya, na hata wakajaribu kunieleza kuhusu mambo na MUNGIKI nini juu vile si kitu kibaya, si kundi baya nini na nini. Ah, nikaelewa. Sasa ikasalia wakati wa kwenda kulala sasa around kitu saa 6 za usiku.
Wamelewalewa nini? We uko soda maji, soda maji.
Naam, wamelewa, mi niko sober tu. Ya, yule jamaa naam. Yule jamaa sasa rafiki yangu yule makanga akanipeleka hadi katika kile chumba cha kulala, isipokuwa alielezwa kuwa sababu wewe ndio umemleta, hautaruhusiwa kupita hapa. Yeye akienda kulala, jue ulali huko, wewe utarejea.
Mm.
Kwa maana haturuhusu yule ambaye, kwa sababu huwezi jua anaenda kufanya nini kule. Kwa hivyo yeye hakuruhusiwa kupita.
Mm.
Sasa nimelala, nimepelekwa kwenye chumba cha kulala. Nimelala, imefika mwendo wa saa 8 za usiku. Nikasikia mtu anabisha mlango. Ah, nikashangaa kunani? Jamaa kubisha mlango akaja akanieleza ati nilikuwa tu nimekuja kuangalia kama uko sawa. Kwa hivyo sasa mimi naelekea wapi?
Eh,
Kahawa sasa naenda kupumzika.
kupumzika.
Ah, kaambia mimi niko sawa. Lakini mimi nikajiuliza iwapo aliruhusiwa asipite, imekuwa kuwaje wakati kama huo amepita hapa? Nikaanza kujiuliza maswali mengi sana.
Saizi unaongelea kama umefungua mlango au mnaongelea tu from a distance?
Eh? Mlango nimefungua mlango, tunaonana ana kwa yeye ako kwenye mlango.
Kwani huku unaogopa?
Eh? Eh?
Huku unaogopa?
Ay, nakwambia wakati huo unajua hata akili haipo.
Mhm.
Hmm? Jamaa akanieleza sasa mimi nakuaga, mimi naelekea zangu Kahawa West, naenda kulala, kwa hivyo tutakutana kesho.
Kesho.
Lakini nikaanza kujiuliza, huyu jamaa mwenye hadi ametaka kujua niko aje, anaweza kuwa nani huyu? Ah,
Na tunakutana kesho ili tufanye nini?
tutakutana naye kesho tufanye nini?
Na hatujuani, just a newly found friend.
Eh? Na hatujuani. Naam, naam. Ikafika kesho yake yenyewe akaja hiyo asubuhi.
Tena
Naam, akaja akanitembelea, akanieleza sioni haja ya wewe kuendelea kulala katika chumba cha kukodi ila hali kwangu nina nyumba two bedroom maeneo ya Kahawa West kule ambako ulikuwa unataka kwenda, sioni haja.
Makanga ana nyumba two bedroom.
Makanga, huyo ni makanga, two bedroom, two bedroom kule maeneo ya wapi? Ya Kahawa West.
Okay. Uh-huh.
Ah, Lakini nikawa curious kutaka kujua. Nikamwambia tunaweza tukaenda.
Mm.
Tukaenda tukatembea kule, yenyewe nikapata na familia na mke.
Ukaenda?
Nilienda. Unajua sasa mimi ni mgeni Nairobi. Maswala ya Nairobi mimi sielewi, sijui ati oh utaporwa baadaye, huwa nasikia tu kama hadithi.
Unajiamini mzee? Oh, by this time uko innocent.
Niko innocent, mimi sielewi mambo kama hayo.
Mm.
Tukaenda naye kule. Tukatulia pale kwake kidogo kidogo hapa na pale tena tukatoka. Sasa yeye tulipotoka, yeye alienda kazini, kisha mimi nikafuliza moja kwa moja hadi wapi? Emma Daniels Creation, kwa sababu nilikuwa natafuta rafiki yangu fulani pale maeneo ya wapi? Ya Emma Daniels Creation.
Na mlikuwa in touch na huyo rafiki yako?
Huyu rafiki yangu ni rafiki tumekutana naye mtandaoni.
Hamjuani?
Hatujuani. Kwa sababu tu ya kule kuongea nini na nini, ameniambia nikija Nairobi nimtafute.
Mm.
Sasa mimi akili yangu nilikuwa najifahamu kuwa iwapo nitapata huyu jamaa nimetoboa.
Umetoboa.
Unaona hayo mambo sasa.
Mm.
Sasa mimi nimeenda nimezungumza naye kwa sababu huyu jamaa ako na driving school, ako na shule ya bakery, hao wanafunzi wa kufunzwa mambo na upishi upishi hawa.
Mm. Mm.
Naam. Nikajua sasa pale, na pia nilikuwa natamani, kuna kipindi nilikuwa natamani sana kuwa msanii wakati huo.
Mm.
Na pia huyu jamaa alikuwa na recording studio.
Hey. Okay.
Sasa nilikuwa najua nikikutana naye, mambo yangu shwari. Bas, tukakutana na yeye, tukazungumza moja mbili tatu, lakini jambo ambalo alinitoa moyo, alinieleza kuwa kwa sasa ana kazi.
Huyu Makanga.
La, huyo jamaa, huyo Makanga tumeachana naye kwake, ameenda zake wapi?
O, Makanga mmeachania hapo.
Kazini. Mimi kutoka kwake nimeenda zangu kumuona nani? Yule rafiki yangu.
So mna agreement ya kukutana tena baadaye.
Ya kukutana baadaye sasa. Sasa baada ya hapo mimi nimeenda kuona rafiki yangu, ananiambia ana kazi, anaweza kanipa. Nikaanza kupiga hesabu sasa kama ana kazi. Na hilo ndio mimi nilikuwa najua nikija bora nimekutana na yeye mambo yangu shwari.
Mambo yako fresh.
Akaniambia ako na studio ndio, na hata yeye mwenyewe ni msanii, lakini ataniunganisha na producer wake.
Eh. Mm.
Tukaongea na producer wake kwa simu, producer wake ilikuwa tukutane na yeye wakati fulani. Sasa kabla tujaja hapo sasa kwa producer wake sasa nikaanza kupiga hesabu, ninatoka kwa huyu jamaa, tumeachana na yeye. Next naenda wapi?
Oh, yani sasa oh, ni sawa tutaonana.
Naam.
Na wewe huyu ndio alikuwa kwe host wako.
Naam.
Kwani hujamwambia? Hujamwambia una pa kuenda?
Hiyo sijaguzia. Hiyo sijaguzia sasa.
So wakati anakuambia tutaonana, wewe unamwambiaje?
Nikaanza kupiga hesabu sasa, akinieleza hivi, next mimi naenda wapi?
At this time una namba za watu wako bado ziko in touch.
Sasa baadaye nambari zipo. Nambari zipo.
Uh-huh.
Sasa wakati huo simu ya kwanza kupiga nilipigia yule jamaa rafiki yangu sasa yule Makanga. Nikamweleza, hey, nimekuja huku lakini kama huyu jamaa mwenye alikuwa ameniahidi kazi, hana kazi. Hana kazi. Sasa sijui next tunafanya vipi. Huyu jamaa akaniambia, wewe usijali, tukutane jioni tuone tutapanga aje. Na ungali utalala guest house. Nikamwambia, kulingana na hela zenye niko nazo, sitalala guest house hizi siku zote. Akanieleza sasa kitu cha utafanya, usitoke Kahawa West. Mimi naje utalala kwangu. Bas. Mimi nikaenda, sasa tumekutana hiyo jioni sasa. Kumbuka huyu ameniambia sasa nikitaka kusaidika vizuri nimtafute producer wake huyo Ziwa, alikuwa anaitwa producer Ziwa.
Mm, wow.
Bas. Sasa kipindi hicho ni producer, naam, ni producer kabisa.
Na alikuwa ni producer wake kweli? Na studio ni yake?
Studio ni yake. Naam, studio ni yake. Sasa hicho kipindi sasa tumekutana na huyu jamaa sasa kwa mara ya hiyo jioni sasa. Tukaelekea kwake tukazungumza. Sasa unajua ule wakati wa mchana sikujuana na mke wake vizuri sana kwa sababu tulikuwa kwa kipindi, nilikuwa kwa harakati za kutafuta yule rafiki yangu yule wa Emma Daniels Creation, huyu ako katika pilika pilika za kwenda kazini. Sasa hiyo jioni sasa ndio tunajumuika sasa kama familia sasa, anani-introduce huyu ni rafiki yangu, nikutana na yeye anatafuta job na alikuwa amekuja pale Emma Daniels Creation akifikiri atapata kazi, lakini kama kazi haipo. Sasa anamueleza nani? Anamueleza mke wake.
Mm.
Bas. Huo usiku nililala mle kwa huyo rafiki yangu Makanga.
Mm. Newly, huyu ni rafiki yako mmejuana 24 hours ago.
Tumejuana naye, naam, nimelala kwake.
One day tu. Mm.
Ile tu kwenda kumuulizia nini?
Direction.
Direction.
Mm.
Nimelala kwake. Sasa akanieleza kile kitu kilioko, Utalala hapa ndio. Sasa hiyo tuko na yeye sasa, mimi tu na yeye. Akaniambia kile kitu ambacho inafaa ufahamu, nina mke na nina watoto. Sijui kama utakuwa comfortable nikikuacha hapa, mimi niende wapi?
Kibarua.
Nikienda naam, nikienda kibarua. Ai, nikapiga hesabu kuachwa na mke wake. Hatujuani, watoto wa Nairobi ndio hao.
Mm.
Ai. Nikamwambia okay, haidhuru, nitabaki. Sasa kwa kile kipindi cha kubaki ikabidi pia najaribu kuwaza, itabidi nimetafuta marafiki zangu wale wenye tunajuana nao zaidi.
Mm.
Hao wenye hatujuani nao huwezi jua nini kitatokea baadaye. Nikapigia rafiki yangu mmoja pia tulikuwa tunasoma naye katika shule ya upili. Kwa tu maeneo ya Nairobi. Nikampigia simu nikamweleza bana, iko hivi na hivi na hivi. Unaweza ukani host, naweza kuja kule angalau tuone tunafanya fanya vipi. Akaniambia, we kuja hata kama ni leo we kuja maeneo ya Maringo, Jericho Maringo.
Kuja. Mhm. Mhm.
Mi ndio huyo.
Mbio.
Kwanza nikaenda nikamweleza sasa yule mke wake sasa.
Mm.
Kamweleza mke wake bana, mimi nimepigiwa simu ni kama nilikuwa natafuta mambo na kazi. Kuna rafiki yangu pia ameniambia niende.
Mm.
Na ni kama nitawaacha, lakini unajua mwenye alileta hapa hayuko. Sasa mimi nataka nitoke haraka haraka kabla yule mwenye nyumba hajaja, kwa sababu anaweza nikatalia na sitaki hiyo.
Mm.
Sasa yule mke wake akaniambia, are you sure you'll be safe? Nikamwambia mimi nitakuwa safe. Mke wake akaniambia chukua nambari yangu ya simu.
Huyu wife kwanza alikuwa anakaa ni mtu wa type gani? Alikuwa anakaa ni mama, ni mdem mdem, ni mtu anakaa straight ama ni mtu anakaa
Msichana mzuri, mrembo, miaka yake ilikuwa ni ngali tu, si ati ni mtu mwenyewe, ni msichana tu mrembo tu, mrembo mzuri.
ni mtu anaendana na huyu makanga ama wako in different worlds?
Wanaendana tu, wanaendana. Unajua tu huyu makanga huwezi jua ni makanga.
Hmm. Oh, ni msee ako tu fiti, ni ile ni kulewa.
Ako vizuri. In fact, kuna ni makanga wale ambao tunaita, unajua nikisema kuhusu makanga, kuna tofauti kati ya makanga na utingo.
Mm. Mm. Sasa hapo kwa Viswahili sasa.
Naam. Kuna yule ambaye yuko kwenye gari akichukua pesa, alafu kuna wale wa kupiga piga wale kelele.
Oh, alafu kuna wale watu wa kupiga piga kelele.
Sasa huyu ni yule mwenye anaenda na gari sasa.
Mm. Oho.
Naam, naam. Kumaanisha alikuwa anatengeneza hela nzuri tu. Alafu unajua yale maeneo ya Kahawa West pia nyumba si expensive vile.
Mhm.
Sasa kumaanisha alikuwa anakidi anakidi haswa yale maisha.
Mhm. Mhm.
Naam, naam. Kwa hivyo mimi nikafanya haraka haraka hala hala, naam.
Ukachukua namba?
Mimi nikampa, aliniomba nambari yangu, mimi nikampa namba.
Mm.
Akaniambia ati ili ukienda kule, unajua unaweza fika pia kule mambo ya kaumana, ili usikose mahali pa kula, unaweza ukanipigia simu tena
Mhm. Ukarudi.
ukarudi. Ni sawa. Na yenyewe nikaenda nikafika kule, mimi sikupiga simu kwa maana hata mimi nilichukua nambari yake, sikumpigia simu. Alafu cha kustaajabisha, nambari ya yule jamaa sikuchukua.
Mhm. Mm. Rafiki yako
Yule rafiki yangu. Lakini hapa nimekuja nikachukua namba ya mke, ya wife.
ya wife yake. Aha.
Kumaanisha wife alichangamka hadi akafika kile kiwango cha kupatiana namba na cha kuniomba namba, lakini mzee wake hajaniomba namba bado nikampa, kwa maana labda alikuwa anafikiri tungali pamoja kwa naam, kwa muda.
Mm. Kwa muda.
Sasa wakati huo nikaenda nikamaliza siku ya kwanza tujawasiliana na yule mke wake, kwa sababu yeye ndio ingefaa niwasiliane kwa maana nambari yake. Siku ya pili bado. Siku ya tatu akanipigia simu mwenyewe sasa yule mke wake.
Mhm.
Akaniuliza, ulipata job? Nikamwambia niko kwa rafiki yangu huku, sijapata lakini tunatafuta.
Mm.
Akaniambia na una hakika utapata? Nikamwambia nina imani nitapata. Niambie sawa, lakini usipotee sana. Nikamwambia ni sawa. Na nikamuuliza na rafiki yangu yuko aje? Akaniambia rafiki yako ametoka kwa sasa hayuko. Nikamuuliza unaweza nipa nambari yake? Akaniambia nambari nitakupa usiwe na wasiwasi, ili mradi tunazidi kuwasiliana nambari utapata. Bas mimi nikaenda kule, tukaketi kule na wale rafiki zangu. Sasa huyu rafiki yangu sasa huyu mwenye nimekutana naye sasa tulikuwa tunasoma naye, akaniintroduce pia kwa mwajiri wake mwenye alikuwa amemwajiri kazi ya kinyozi, kupiga picha. Alafu alikuwa na shughuli fulani alikuwa anafanya.
Mm.
Unaona hizi envelopes, hizi bahasha.
Basha basha.
Naam, naam.
Mm.
Kuna shughuli fulani ilinifurahisha sana pale. Siku za Ijumaa, mara mingi siku za Ijumaa walikuwa wanafanya shughuli fulani ambayo ilikuwa inanifurahisha sana.
Mhm.
Yule mwajiri wake alikuwa ananunua bahasha hizo nini, hizo bahasha shilingi 3, kisha tunauza shilingi 20.
Mhm.
Na najua utashangaa kwa nini.
Mhm.
Kulikuwa na police station, kuna police station pale Makadara.
Mhm.
Natumai unaifahamu pale Makadara Locals kuna police station pale inaitwa Jogoo Police Station.
Ya.
Sasa tulikuwa tunaenda kwa ile police station pale, kuna hawa wanafunzi wa driving school walikuwa wanakuja kufanyia mle ndani mtihani. Sasa wakati wamemaliza kufanya mtihani, zile stakabadhi zao za mtihani walikuwa lazima wawe na envelope.
Mhm.
Na once umeingia mle ndani hauruhusiwi kutoka tena. Na sisi ndio tuko na zile envelopes pekee, hata kama ni shilingi 50 utanunua ili uweke zile.
Utanunua.
Hiyo biashara ikanoga. Lakini kapiga hesabu, what if sasa mimi naweza nunua zangu kisiri?
Eh.
Naongeza kwa zile ambazo nimepewa na mwajiri wangu, nauza kivyangu kuliko mimi nimeuza nimpelekee, alafu kwa ile hali ya kumpelekea nipe ile commission kidogo.
Mm.
Nikaona hiyo haiwezi. Nikaamua sasa ni mimi ninunue zangu nachanganya na zake, kisha naelekea pale nafanya pia biashara za kando na yake.
Mm. Mhm.
Lakini sasa mwajiri akaanza kuona ni kama mauzo yake yanapungua.
Mhm.
Lakini mauzo yake yanapungua si kama hapo awali, kwa sababu tulikuwa nauza kama zile envelope kama 100.
No, wewe unatengeneza pesa.
Ile Ijumaa pekee envelope kama 100.
Mhm.
Lakini hapa nikienda kule nimeenda na labda nimeuza 50, 40, kumaanisha hizi zingine nimeuza za nimeuza zangu sasa.
Mhm.
Akaanza kuquestion hicho kitu. Lakini tukafanya ile shughuli, tukafanya, tukafanya. Kafika muda wakati fulani ya askari ni kama wakaanza kuletaletea shida. Nakumbuka wakati kwanza tukashikwa tukiwa mle ndani tu.
Mnashikwa kwa nini?
Tunafanya biashara ambapo haifai ndani ya police station.
Kwani hamkuwa na connection?
Connection ilikuwa, lakini kama pia huyu mwenye alitushika ni kama kuna vile alikuwa anataka more.
Oh.
Tukashikwa mle ndani, tukawekwa ndani. Kwa mara ya kwanza mimi naingia ndani sasa. Tukatolewa viatu tukawekwa pale. Lakini nakumbuka kuna mama fulani pale askari.
Mhm.
Kina mama ni wazuri sana.
Mhm.
Akatuonea huruma nini, akatupa slasher tukaenda kufieka, ya mambo yakaisha hivyo.
Mhm.
Naam. Lakini katika hicho kipindi pia unajua ndipo nakutana na watu hapa na pale. Kwa hivyo wakati tulikuwa tunafanya ile shughuli pale, wakati huu mwajiri ni kama aliona ni kama mauzo yanapungua, ni kama aligundua lile jambo. Kwa hivyo akatafuta njia pia ya kufanya nini? Ya kunichuja. Naam. Na huko kunichuja kumaanisha sitaishi kwa ule rafiki yangu kwa sababu yeye ndiye analipia rafiki yangu nini? Nyumba.
Mhm.
Na mimi nikija kule rafiki yake, kwa ule rafiki yangu sasa niko pale na nafanyia mwajiri wake sasa kumaanisha akilipa ile nyumba analipa kwa niaba ya sisi wawili.
Oh.
Naam. Lakini sasa ilipofika hapo akanichuja. Aliponichuja, alinichuja kwa minajili ilikuwa ananipa fare nirudi nyumbani.
Mhm.
Lakini nikapiga hesabu. Nirudi nyumbani mimi na mjomba wangu hapa.
Mhm.
Nikapiga simu. Nikapigia mjomba wangu simu nikamwambia mimi natoka nyumbani.
Mhm.
Namdanganya niko nyumbani, natoka nyumbani.
Mhm.
Nikampigia mama yangu simu nikamwambia mimi natoka nyumbani sasa kule Navakholo, naelekea Nairobi.
Mhm.
Ningependa uongee na mjomba wangu mueleze kuwa na lakini niko Nairobi tu.
Mhm.
Umueleze na naja. Bas. Si nimechujwa hiyo asubuhi, nimeambiwa niende nyumbani sasa.
Mhm. Umepewa fare.
Nimepewa fare. Bas. Hapo sasa nikamwambia mjomba wangu sasa niko barabarani na tutakutana jio.
Ushatoka yani, niko already nimetoka.
Naam, nimetoka sasa.
Si ati nitatoka.
Nimetoka.
Mm.
Naam. Lakini mimi niko tu Nairobi na randaranda tu ili ifike hiyo jioni tukutana na mjomba wangu ajue nimetoka nyumbani. Lakini nilikuwa naona kwangu ilikuwa ni advantage kwa sababu babangu hakuwa anawasiliana na mamangu kwa urahisi.
Oh.
Unajua kama alikuwa anawasiliana ingeleta tatizo.
Mm.
Lakini kwa sababu ya ule uhasama hakuwa anawasiliana.
Mm.
Sasa mamangu akajua tu mimi natoka Navakholo kwa babangu nikienda wapi? Nairobi. Kwa hivyo akamwarifu mjomba wangu kijana anakuja, lakini mimi niko tu Nairobi tu, ni ile saa maisha hayaendi, nimepiga hesabu sasa nikitoka hapa ni wapi naelekea.
Mhm.
Unaona? Sasa nikaenda pale tukakutana na mjomba wangu jioni, nikaenda kwake.
Mhm.
Basi nikamweleza mjomba wangu iko hivi na hivi na hivi. Nimekuja Nairobi kwa maswala ya kusoma, inafaa nisome nini na nini na nini hapa na pale. Ikawa hivyo. Tukakaa na mjomba wangu kwa siku kadhaa, lakini si unajua umekuja umeambiwa inafaa uje usome nini na nini hapa na pale, lakini au ukienda shule, au unataka ni kazi unatafuta.
Mm.
Hapo sasa ndipo unaanza kuwa na changamoto, sasa nitapataje kazi sasa?
Mm.
Sasa wakati huo unajua ukipita pita mitaa unakutana na hizi posters. Oh, kuna kazi. Sasa nikakutana na poster fulani ya sales and marketing.
Mhm.
Ati kwa wiki utakuwa unapata shilingi 4,000 kwa wiki unapata shilingi 4,000.
Mhm. 4,000. Ya kuuza vijiko.
Naam, hapo sasa. Na nikakumbuka Pia babangu alikuwa anataka nifanye ile kazi ya sales and marketing.
Eh.
Na hapo ndipo kwa sababu tulikuwa sikubaliani na yeye. Mimi namwambia mimi nataka kufanya wanahabari, ananiambia na mambo na sales and marketing. Hapa sasa nikaona yenyewe babangu alikuwa correct.
Ukaona baba yako alikuwa correct. Kumbe alikuwa na mipango, alikuwa ameona mbali.
Shilingi 4,000 kwa wiki na hujasomea ile kazi.
Mm.
Acha ni apply. Nika apply. Ku apply nikapata kazi. Tukaanza tukaenda yale mafunzo, unafunzwa nini na nini na nini hapa na pale. Bas, ikawa ndio hivyo. Maswala yakajipa, nikaanza kufanya ile kazi tunalipwa kicommission.
Mm.
Lakini ni ngumu aisee.
Ilikuwa 4,000.
Wapi?
Ulikuwa kwanza unauza nini?
Mimi nilikuwa nauza table mats zile
Unauza ati unanunua ngapi alafu unaongeza?
table bas. Kwanza hey, mimi nakwambia ile kitu tulikuwa tumemaster.
Eh.
Eh? Tulikuwa tumemaster.
Mm.
Ati you know what my friends? We are here, we are just gifting people. We are gifting people. You know what? I have a surprise here. So this one is yours. Eh? I can add you one. So you know what? When you go to the supermarket, this thing, you get it at 250 shillings. But you know what? We're just selling at 99 shillings. Only 99 shillings. But after buying that, we add you one.
Mm.
Ah, mtu anakaa na, eh?
Na ulikuwa unauza?
Tuko nauza. Tuko tumemaster ile language nini nini. Anachukua alafu anamwambia no, you know what? During Christmas time, you are going at home. Your mother doesn't have this. You can take even one for her. Why? Because this yours. So this for your mother. Take it. It's a good deal, eh? Anachukua. Sasa kwa ile hali tukafanya, lakini sasa unajua kija mambo na commission inapata kuna wakati ambapo umezunguka hujauza chochote. Na unategemea ile commission.
Mm.
Ikawa ngumu, hiyo hali ikawa ngumu kidogo. Hadi kuna wakati nilikutana na wale conmen.
You are watching Alfajiri Digital Space. Fahamu sasa.